Wanaluanga bwana, mmeitika.
Sana tumeitika.
Hamjaweza kuwasapoti Namungo, mmekuja kuwasapoti wananchi. Je, mmejiandaa katika mchezo huu wa leo?
Leo tumekuja kwa support wananchi sababu tuna mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, tunataka tufute aibu yetu. Tumepoteza diteni mbili mechi ya tatu ya kimataifa. Kwa hiyo leo uwa piga garagaza ushindi pointi 3. Mimi nimetokea Masasi, tarafa ya Lulindi, kijiji cha Ujamaa Mkululu, mpakani na Newala.
Unajua unacheza na nani leo hapa?
Tunacheza na Namungo.
Achana na Mungu. Juma Mgunda Ramadhani
Hata kama angekuwa Juma Mgunda Ramadhani mkali mwenye matendi, mimi ni babaishi. Mimi siogopi. Siogopi. Kwani Mgunda ndio nani? Wewe Mgunda ndio nani?
Wewe unamjui Mgunda wewe?
Ah, mimi simjui Mgunda. Mimi najua Yanga tu.
Anacheza namba 10.
Mgunda simjui. Alitembea wapi? Yanga aliweza kutembea kwa Mgunda, ila Yanga itanitembeza na Namungo.
Leo baba, mnamkosa Baka, mnamkosa Diarra, mnamkosa Boka, mnamkosa Mzize. Je, mechi itakuwa ngumu kiasi gani?
Yanga imesajili wachezaji zaidi ya 30. Hao wachezaji wote wazuri. Wakikosekana nao sio tatizo. Wachezaji wote wazuri. Kuna watoto wadogo, akina Mkane wapo, akina Msheli, watatusaidia hasa. Namba 6 akisimama Mkude, mambo yote yameisha. Mkude, mambo yote yameisha.
Namungo alipoteza na nyie pia mlipoteza. Pengine hii inaweza kaongeza ugumu.
Hamna ugumu wowote. Sisi tulikuwa na kipepo kidogo tu ndani ya klabu yetu, ila tumeshakiweka vizuri, sasa ni ushindi tu kabisa.
Wazee mmeshaweka mambo vizuri Kutoka Lindi huko mnasemaje? Wanasemaje?
Mimi nimetoka Masasi. Kutoka Masasi mpaka hapa tulikuwa kwa kila hali na wazee. Tumeshaomba kwenye misolo kila kitu, leo ushindi. Kila kitu tumemaliza. Tumetoka Masasi tumekuja hapa tumekutana na vitu vibovu njiani hapa. Mara nazi, mara mbuzi amevalishwa kanga nyekundu. Haya yote malimwengu tu.
Wapi hapo mmekutana na hivyo vitu?
Na ndaga hapo.
Watu kumbe wanataka hii mechi mpoteze.
Achia kipotezi.
Ampotezi.
Sisi tumegoma.
Mama anacheka hapo.
Acheki. Moja.
Sema jambo hapo mama.
Niseme jambo lipi sasa? Nayo anayoyaongelea ni ya uhakika. Kwanza ulitakiwa uniulize naitwa nani, natoka wapi, nikwambieni.
Sema mwenyewe mama. Maana mna vibe kweli kweli.
Mi bwana naitwa Maria Guma. Natokea kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza.
Mwanza mpaka Ruangwa.
Wilaya Nyamagana bwana, kata ya Igoma. Ni nini kwani? We mwenyewe si unaona mwili mzima umejaa rogo za Yanga. Sasa kama kawaida yetu pale katikati bwana, msihesabu.
Kwa leo vipi?
Sisi tuliozeekea kwenye michezo tunajua ni nini. Tulitafutiwa kila aina ya sababu. Tangia ufika hapo hujawahi kuona timu inapewa kadi kama hizo zilizopewa sisi. Lakini sisi wazee wa michezo tukaelewa wale watoto wanatolewa kwenye mstari, wanatolewa kwenye michezo. Ili wenzetu wale vipepeo hawana viota wale wapate kushangilia. Simbilisi hana kiota. Simbilisi ni kipepeo. Simbilisi umjui?
Jui.
Simbilisi we
Huyu anamjua huyu. Anamjua.
Simbilisi, mwapenda niwaambie, kuna watu wanajiita Simba. Simba wote wako Mikumi, wako Serengeti. Hizo subiria tarehe 8 8 8 analetwa kwenye maonyesho. Tumewapa jina la Imara Simbilisi. Ili na wawe na jina.
Kwa leo Namungo vipi leo chini ya Juma Mgunda?
Chini ya Juma Mgunda. Alikuanzia Juma Mgunda hatujaweza. Huna jibu. Alikoanzia na kuvuta kitambi hicho hatujaweza. Sasa leo tatizo liko wapi? Hakuna tatizo. Wazee ni ushindi tu. Si kushindwa bwana ni sababu. Kwa sababu Yanga inapokanyaga uwanjani ina maadui hawa. Nasema live Tanzania ya uwazi. Adui timu anayokutana nayo pia na waamuzi malanzimeni wote wanachangia. Kwani uongo?
Kweli.
Sasa
Adui namba 3.
nini?
Adui namba 3.
Aha, adui namba 3 ni Simbilisi.
Wakati wa Simbilisi anakuwa uwanjani. Wakati wa Simbilisi anakuwa uwanjani.
Yaani Simbilisi wanatabu. Angalia watu wasiojitambua. Kafunga Tabora, wao wanasherehekea. Wamesahau tarehe 8 tarehe 19 wameisahau. Wanafikiria Yanga haitorudia kukutana nao. Uone walivyo washamba na kuahidi tatu wanazitoa wao pale kwa Mkapa.
Waambie, waeleze kama ile gari ni ambao itaungua ikiwaka.
Imewaka hiyo.
Ile gari sio ya chuma bwana, ni mbao. Wataungua.
Wewe Debora unamjua wewe Mavambo?
Wasimtume Debora. Ninakuomba waambie, wakimtuma Debora ataolewa. Mimi ndio nakwambieni.
Sema sema bwana.
Sema usiogope. Ikinyesha mvua Yanga inakuwa ni ngumu kupata matokeo. Nini msemaje?
Huo ni uongo. Sisi wanakandaziwa tunaamini hivi, uhuru wa Tanzania. Mvua ilinyesha kubwa sana, nani asiyejua?
Hakuna.
Na hii tibu ni ya awasisi waleta uhuru. Lazima mvua ifanyeje? Hii mvua sio ya uchawi, ni mvua ya masika, mvua ya neema.
Inyeshe.
Kwani uongo?
Mama akikosekana Ibrahim Bacca
Akikosekana Ibrahim Bacca,
Diarra tumbo linawaka moto.
tumbo aliwaki moto. Tuna Aucho. Jamani, sijui nikwambieni nini. Kwani tatizo pale Mkude hayupo, Mdasili hayupo, Shuaboy hayupo. Au nataka nikwambie na yupi tena? Yanga bwana haikusajili laini. Dukabuya mweke nyuma ya pazia. Unanielewa? Yanga haikusajili laini, imesajili wachezaji. Yanga hii utaifungaje bila sababu?
Wao wanasajili laini kina nani hapa?
Simbilisi. Wanategemea magoli ya penalty. Alafu wanashangilia goli la penalty. Mtu kama mimi nayejitambua siwezi kushangilia goli la penalty. Inatokea mara moja. Sasa sisi kanda ya Ziwa tuna kauli mbiu hii. Penalty zote zimeandaliwa za Simbilisi, akifuatia na Azamu. Za nini sasa?
Hatutaki.
Ulishaona sisi tumepewa penalty?
Lakini alipewa
Nakupa ukweli, we nisikilize, watoto hawajazoea penalty.
Na ndio maana alikosa sasa tukuitaka.
Nakupa ule ukweli uelewe. Siku ya dabi sitotaja jina, Dube alishikwa jezi. Uliona kadi nyekundu? Njano. Uliona nyekundu? Lakini sisi Boka bwana, kazi ya beki ni hiyo hiyo. Nyekundu tukajua hizo ni sababu. Uoga. Kadi zinawalinda, eti wanategemea kadi.
Lakini kapewa kadi mara tatu, leo hayupo tena.
Yaani si tunasema hivi, Baka endelee kula bata. Wapo na wengine, kibaba ganatoshi. Bado tuna kibwana. Ikishindikana hata mimi mwenyewe
Jezi naomba kaingia uwanjani.
naweza nikaingia uwanjani.
Jezi
Naweza nikavaa jezi nikaingia.
namba ngapi pale unaweza ukacheza?
Naweza nikacheza namba 3. Namba 3 nacheza.
Wewe na Boka kwenye kukimbia mpo sawa kabisa.
Namzidi.
Kumalizia unaambia nini mashabiki hapa Ruangwa?
Yaani mashabiki wa Ruangwa. Kwa ujumla tuseme mashabiki wa Ruangwa. Washabiki wote wa Jangwani, wana Yanga tunaojitambua, tunaojielewa, tunajua kusoma na kuandika, pia tunajua kuweka sahihi. Wa ushindi kama kawaida.
Asante mama.
Amen.
Haya, asante.